Hello guys, how are you? How are you today? Kwa hiyo leo kuna kitu kimoja kizuri sana ambacho nataka niseme, nataka nikiongee ili watu wengi waweze kuelewa kitu gani ambacho nataka kizungumzie. Kumekuwa na vitu vingi sana vinaendelea, lakini kikubwa zaidi ni nilikuwa nataka niongelee kuhusiana na kitabu changu cha Chemchemu ya Ujana. Kitabu hiki ni kitabu kizuri sana ambacho kinaelezea kuhusiana na vitu ambavyo vinaendesha maisha yetu na vitu ambavyo kihali ya kawaida tunaweza tukavichukulia vya kawaida, lakini vina umuhimu sana. Kitu cha kwanza kikubwa kuliko vyote, kwa nini wanawake wengi huwa wanaishi maisha marefu kuliko wanaume? Kitu cha pili, kwa nini wa Japan wanaishi miaka mingi kuliko mataifa yote duniani? Na kitu cha tatu ilikuwa ni wazee, kwa nini wazee wetu wengi ambao wanastaafu hawazidishi miaka 10? Yaani miaka 10 kufikisha kwao ni shida sana. Kwa hiyo kitabu kama mnavyokiona hiki hapa, bei yake kinauzwa shilingi 10,000. Ishi miaka 100 kwa furaha, jua siri ya Wajapani kuishi maisha marefu, siri ya wanawake kuishi miaka mingi kuliko wanaume. Why? Juzi kati nilikuwa nimepitia kuna Instagram ya mheshimiwa fulani hivi, shaka kipindi fulani hivi kinaitwa Chomoza, Jimmy. Akawa kuna pastor fulani nahisi Mkongo, akawa anaelezea kuhusiana kwa nini wanawake wao wanaishi maisha marefu afu wanaume wengi wao wanafariki. Kwa hiyo majibu nikamwambia anunue hiki kitabu. Watu wengi sana wanaweza wakakidharau. Yaani ukiangalia hivi unaweza kuona ni kitu cha kawaida, lakini kimeelezea vitu vingi sana ambavyo kihali ya kawaida tunavichukulia kawaida, lakini ni vitu ambavyo vina manufaa sana katika maisha yetu. Haya. Sababu kubwa kwa nini naelezea kuhusiana na hiki kitu ni kwamba hapa kulikuwa na hoja moja ambayo nilikuwa sijaiweka humu kwenye hiki kitabu, na nikawa nimependa tu niishare na watu na waweze kuelewa kitu gani ambacho wanatakiwa wafanye kwenye maisha ili angalau basi wajiongezee hata umri wa kuishi. Kitu kimoja wapo ambacho kipo ilikuwa ni kutengeneza maisha mapya. Kivipi sasa? Hii hapa inahusiana na, ukiangalia hapa kwenye YouTube, umeona? Kuna huyu mwalimu anaitwa Sadhguru. Yeye ni mwalimu wa Kihindi, ni Muhindi. Anatoaga nani masomo yake mazuri mengi mengi tu kuhusiana na maisha, upendo, each and everything. Anaelezea vitu vingi na ukiangalia ni mtu mzima, ana busara zake. Kwa hapa anauliza, why should you donate blood? Kwa nini wewe uchangie damu? Kwa hiyo kabla sijaendelea na hii kitu, hapa natakiwa nitoe point kidogo tu kwamba hii hapa naelezea kuhusiana na umuhimu wa wanaume, umuhimu wa binadamu wote kuchangia damu. Lakini mimi sielezei kwa nini wewe umchangie damu uweze kumsaidia mtu labda ambaye anaumwa. No. Mimi nakuambia uchangie damu ili uweze kujiokoa wewe mwenyewe na mwili wako. Sababu kubwa ambayo nilikuwa sijaiweka humu kwenye hiki kitabu ni kwamba humu inaelezea kwa nini wanawake wengi wanaishi maisha marefu. Sababu mojawapo, sababu kubwa mojawapo, wao ule uwezo wa wao kuweza kupata hedhi ya kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo akipata hedhi, maana yake mji wa mimba unatoka, yai inatoka na uchafu chafu mwingine. Kikubwa zaidi, damu huwa inatoka, na sometimes wanachukuaga siku 5, mwingine mpaka 10 wanafikisha. Kwa siku zile zote mtu anatoa damu, maana yake kwa mwezi yeye anatoa damu hizo siku. Kwa hiyo ukijumlisha zile siku ambazo ametoa damu kwa mwaka mzima, unakuja kugundua huyu mtu ameweza kusafisha karibia 70% au 90% ya damu yake. Ameweza kutengeneza damu mpya karibia 90% ya damu yake. Inamaanisha damu yake ya zamani inakuwa imepungua na mpya imekuwa nyingi. Inamaanisha vile vile kama sumu, kuna baadhi ya sumu nimeelezea humu kwenye hii nani, nitawachieni baadaye mtaiangalia. Baadhi ya sumu ambazo zipo mwilini zinatoka kwa njia hiyo. Sawa? Zile sumu zinatoka pamoja na hizo seli ambazo zimekufa za mwili. Baada ya hapo mwili unatengeneza damu mpya. Baada ya hapo damu inapungua mwilini, kinachotokea Mishipa damu inakuwa haina damu nyingi, inazalishwa damu mpya, damu iliyokuwepo inakuwa na mzunguko mzuri, magonjwa yanapungua kwa huyu mtu. Sawa? Ule uwezo tu wa kutengeneza damu mpya kila mwisho wa mwezi unamsaidia sana. Kwa hiyo suggestion kubwa ni kwamba hata sisi wanaume ambao hatuna hiyo hali ya kuweza kutoa damu kila mwisho wa mwezi, tunao uwezo angalau hata mara moja kwa mwaka kuweza kuchangia damu, kwa sababu itakusaidia sana. Hiki kitu kwa walimu wengi ambao wanafundisha mambo ya dini ya Kiislamu na hivyo hivi vitu vipo hadi Mtume ameshafanya hii kitu kwa ipo katika design mbili. Design ya kwanza ni hiyo kuchangia damu. Design ya pili ni kufanya ijama. Ijama kwa Kiswahili tunasema kupiga chuku au kuumika. Sawa, lakini shida ambayo ipo kwenye ijama, hivi vituo vingi vya ijama unaweza kukuta vipo sehemu za pwani sana sana, labda Dar es Salaam, Mombasa na Zanzibar. Lakini kama wewe hauna access ya kwenda kufanya ijama, basi unao uwezo wa kuweza kutoa damu hata mara moja kwa mwaka, hata mara mbili kwa mwaka, kitu ambacho kitakusaidia sana katika maisha yako. Okay guys. Kwa hiyo mtaenda kuangalia hizo kuhusiana na ijama na nini na nini, lakini nilikuwa nataka nieleweshe tu kuhusiana na hiyo. Hapa Sandugulu anaongea kuhusiana na jinsi gani kila mtu anatakiwa. Na kingine kinachofuata nitawaachieni maelezo hayo ambayo niliyarekodi, pamoja na mwishoni tutasheni mheshimiwa, kuna mheshimiwa fulani hivi mwalimu ambaye anafundisha kwa nini watu wafanye ijama, kwa nini damu ikizidi mwilini inakuwa and all that stuff. Kwa hiyo kwa wale Waislamu wote kuna mwalimu hapo anatoa dawa kidogo mwishoni. Wahindu na wengine Sanduguru huyo hapa anaelezea. Ni kitu kizuri, kutoa damu ni kitu kizuri, kitakusaidia wewe mwenyewe katika maisha yako. Okay guys, have a nice day. Endeleeni kusikiliza hivyo vitu ambavyo nimevirekodi hapo, na thank you very much.